Kuna shindano ambayo hudungwa, na ile shindano aliambiwa na daktari kwamba mke wake ndio atakuwa akimdunga ile shindano. Ah! Makosa! Anachukua zile madawa akimwekea pale, alafu kuna mashindano kadhaa na kuna zile dawa kidogo zile zingine unavuta. Anamwambia mke wake, kwa sasa sitaweza kufanya tendo lile la ndoa, sitaweza kukebol. So as a family, daktari amenituma kwako, ndiposa akanipea hii barua niweze kukupea, na niko na barua nyingine ya pili ambayo inaonyesha jinsi nimekuwa nikienda kwenye matibabu, jinsi nimekuwa nikiattend kliniki yangu, lakini daktari ameniambia ni kwamba injini yangu the more nadungwa shindano, kuna uwezekano naweza reverse hali yangu. Inakuwaje mtu wangu, karibu ndani ya TTR, yani Tales Tea Room 254, nyumbani kwa confessions ambazo zinachanganya changanya hivi, alafu kukiwa na secrets ambazo zimejificha ficha tena sana, ambazo niko sure kwamba huku umezitambua. Ukiangalia makao jamani, mazingira kidogo nimeweza kufanyiwa hey, na sponsors wangu jamani, asante wale ambao mmeweza kunifikisha hapa jamani. Mkiangalia background nini nini, na kaa niko kwa jiko jamani, hapa niko mabombe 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 hivi, lakini bila shaka nakukaribisha mtu wangu, stay tuned because story iko tayari na wewe. All my fans nawakaribisha sana kwenye stori zetu. Keti chini, relax na utulie, manake hii story ni yako, na kama huja subscribe manze unapitwa na wakati. Alright, leo nakubeba na kupeleka confession yetu inatupeleka one by one, inatuingiza kwa kambi ya kijeshi. Ah, santa ah! Tunaingia kambi ya kijeshi na ni kambi ambayo inajulikana tena sana. Sitataja iko wapi jamani, niko sure kwamba jamaa wangu najua mko rada, mmezikok. Hapa ndipo confession yetu inatoka. Tunapata jamaa mmoja ambaye analeta confession, anaitwa Deno. Deno saizi tunavyoongea ako na miaka 26, anaelekea miaka 27. Demu wake ama wife wake anajulikana kama Masi. Are we having Masi in the house? Ah, mbona hamna huruma jamani? Tunampata demu anaitwa Masi. Masi ni bibi yake Deno. Deno amezaliwa katika familia ambayo wanajituma sana, kwao ni huko Turkana. Ametoka all the way Turkana. Mazee, zile ground zenye mahali alizaliwa, aliona vitu zenye zilikuwa zinafanyikianga wazazi wake, life yenye walikuwa wanaishi pale home, kuchukiwa, kuonekana ni maskini. Deno God alimbless akapata job ndani ya army. Sitakwambia ni kitengo gani, kwa sure kwamba unataka kujua kitengo ni gani. Anapata job kwa army, inakuwa anaambia wazazi wake kwamba Deno anasema wakati nikitoka home niliambia wazazi wangu hakuna tena kuingiliwa na adui because mimi nimekuja kukuwa mkombozi wa kuweza kuwakomboa na ule adui, yani wale mabandits. Deno anakuja mjini, jiji kuu la Nairobi. Hapa hivi ndio anaweka kambi yake. Alright? Hapa anaweka kambi ikiwa ni aje, hapa ndio maisha yake itaanzia. Anakuja kukutana na msichana mrembo, msichana rangi ya thao, msichana mfupi, anaweza nikupea madesign zake, niko sure kwamba utaanza kumlike na hujamuona. Anakuja anapata na huyu dem, inakuwa ni aje, ako na miaka kitu 23 pale, wanapata na huyu dem, wanapendana. Deno anasema that time akianza kupenda huyu dem ni kama venye mtu unaonanga mbingu imeweza kukufunika, hauoni kama kuna dem mwingine yoyote. By the way, mapenzi ikiwa mpya, nataka ujue mapenzi ikiwa mpya huonangi kama kuna mademu wengine ama kuna machali wengine, inakuanga imekufunika, hauoni mtu yoyote. Deno anakuja anapata na huyu dem, na hiyo time wameanza ma training, so inakuwa ni aje, wanaanza na huyu dem, lakini huyu dem si ati anafanya kambi, si ati yeye ni mwanajeshi demu alikuwa anafanya mambo yake ya udaktari pale Tao. Kwa sure Nairobi mnajua ile ambayo ni popular sana kutoa madaktari, sihitaji jina, najua mnaijua. So inakuwa ni aje, ukisikia sauti zinatokea jua kwamba ni masaa ya saa ya mwadhini. Alright? Inakuwa ni aje, inakuwa wanapatana ule demu, wanapendana, mapenzi inaanza. Deno anasema kwamba wakati walianza mapenzi, by the way, God aliwa bless na pale kwenye kambi wakabarikiwa pia, ikawa kwamba wakafanya mpaka wedding ambayo kila mtu aliweza kuhudhuria ile wedding. Ikawa ni wedding moja safi sana, wedding ya mavijana. Can you imagine unafanya wedding ukiwa 24, 25, 26 pale? Wedding inakuwa tamu, marafiki wako wanakam, marafiki wa demu wanakam, mother wanakam, both sides wanakam. Nielezee hiyo wedo inakaaje? Alafu ngoma zenye zinapigwa hapo hivyo ni ngoma za kiGen Z. Mkiingia pale kwenye line mnacheza nini. Ilikuwa wedding fulani, niko sure kwamba unaiget. Wanafanya wedo safi, ninakuwa ni aje, wanaingia into marriage. Deno anakuwa assigned mission yake ya kwanza, anaasainiwa na akiasainiwa, anaasainiwa mahali kunaitwa Dadaab. Huko ndiko kambi yake ya kwanza anaanza. Mshahara wake sitataja, wanajeshi mnajua mshahara yenu, si ndio? Anaanza na mshahara ingine fiti na masama bonuses zenye anapewa. Dem naye inakuwa kwamba amemaliza shule, ameanza kufanya zile matacho kwa mahospitali kadhaa kadhaa. Hii time mapenzi imeweza kukumbuka kwamba dem amempitia, anapitia dem miaka 2. Dem ako kitu ma 24, yako 26. Inakuwa ni aje akiasainiwa kule kwenye anaenda kufanya job kule kambi, inakuwa every time ako kwa simu, and then inafika point wanapoteza communication kule nyumbani, anapoteza communication juu ameingia kwa mbuga. Na anasema kulikuwa na time alikuwa anaingianga hivyo kwa mbuga, inakuwa kwamba communication ya ku communicate na watu wake home inakuwa ngumu. Kumbuka kwamba huyu ni young couple, mazee ni mtu mwenye ameingia tu kwa ndoa, hajaweza kukaa na demu wake sana, alikaa tu after wedo, akakaa some days, pum, akarudishwa kambi. So damu ni moto, bado anafeel anataka demu wake. Deno anasema akiwa kule kambi, siku moja akaanza kuexperience mwili wake hauko sawa, akaanza kukuwa na mashida na macomplication, labda ni kuweza kubadilikiwa na ile hali ya anga, labda ni kuweza kubadilikiwa na maybe ni maji, maybe ni vyakula ambavyo alikuwa akikula kule. All of a sudden, Deno anasema nikiwa kule mwezi wangu wa pili, Titus anasema kwamba injini yangu mazee haikuwa inarusha rada. Anasema injini ilifika mahali akigurumisha, anaigurumisha jamani, inakataa. Akawa anaongea na mke wake kila time, bwana video call, lakini sometime kama hakuna communication inakuwa kwamba akae kama ni mwezi mmoja, itabidi kwamba akae ule mwezi ama wiki kadhaa ndio aweze kucommunicate na demu wake. Kumbe nyumbani ambapo amemwacha alimuita sister yake kutoka all the way from Turkana, wakuwa wakikaa na nani? Wakuwa wakikaa na wife wake. Hii ni kitu ambacho nataka muweze kuchunguza sana. Ukipata chalia anapenda kwenda safari sana, huangalia mdogo wake anakuja kumkalisha bibi yake, ndio sasa bibi yake asiweze kumcheat. Niko sure kwamba umeradanisha, si ndio? Deno alimwacha sistake akikaa na wife wake wapi? Nairobi, pale sehemu ni za Donholm. So Deno anasema mazee, nilifika mahali injini yangu ikakataa kabisa kufanya job, anashindwa akienda kususu, akijaribu anaona asubuhi haamuki, injini haiamuki. At the same time akaamua ni aje, hii sio normal. Kwa zile medication zao zile za kawaida za wanajeshi zile mahospitali zao, akaamua ni aje, juu nimeanza hii ni season ambayo nimeanza na walikuwa naenda kitu miezi 6 miezi 7, akaamua lazima niende kufanyiwa check up. Anasema Titus, nilienda nikafanyiwa check up, kwenda kuangaliwa mazee, nikaambiwa kwamba niko na traces, nimeanza kudevelop kitu inaitwa diabetes, niko level 1. Da! Niko sure kwamba hakuna mwanaume mwenye anaweza taka kusikia kwamba injini yake haiamuki. Mind you maze, uko na demu fulani mrembo, demu ukimwangalia ni kitu, yani akipita hivi machalio akimwona watu unasikia jo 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 jo, imebeba mazee, huyu ni wanani? Ushaicheki mnapita kwa street, uko na demu wako mnatembea, ama uko na wife wako mnatembea, and then unashtukia umeangalia mbele, ukiangalia nyuma ndume zenye zimekupita unapata zote zinakuangalia. Ah, hapo ndio unajuanga mtu wangu uko na chali mhanki ama uko na demu ambaye ameweza. Huyu ndio demu wa nani? Huyu ndio demu wake Deno almaarufu Masi.
Deno anasema Titus, nikaanza kujishuku, nikaanza kuuliza Mungu, mbona imefikia hii level, nimeingia tu kwenye mapenzi hivi mapema, ni mambo yangu imeanza kukwenda vizuri, inakuwaje mwili wangu unakataa kufanya kazi? Na kwa kweli katika ile level 1 ikawa kwamba aanze madawa na mapema. Basi ikawa kwamba anaendelea na kazi, lakini anaattend zile clinic zake kama kawaida. Mwezi wa tatu kaisha, Deno hajawahi ambia mke wake kwamba amepata janga fulani ambalo kwa saizi linamsumbua. Anamficha mke wake. Mwezi wa nne anaporudi kwenye communication online, anampigia video call kumuuliza, mama, unaendaje, unaendeleaje, mkoaje? Kwa kweli anampata akiwa na ule sistake jioni, wametulia, ni supper wanakula, anamwangalia kwenye ile ambayo ni WhatsApp call, wanabonga. Deno anasema Titus, nilikuwa na furaha nikuwa pale nikimcall bibi yangu akiwa mbali, tukiweza kuonana, nilikuwa na feel poa, lakini sikuwahi muopenia, nikamwambia ai babe, manze hapa chini manze injini yangu haifanyi job. Akakaa mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, ikawa kwamba wana withdraw, mission imeweza kuisha. Ile ya kwanza, break ya kwanza imepatikana, so ni aje break ya kwanza itabidi wameenda home kitu mwezi moja. Hiyo mwezi moja ni time wanakupea labda uende kushirikiana na familia yako. Kama hukuwa umetengeneza mtoto, ni time yako kwenda kutafuta mtoto. Kama ni time ya kwenda kutafuta mabeshte, kama hukuwa umeoa, labda unapewa ruhusa uende utafute bibi, vitu kama vile. Deno ikawa kwamba anatoka kwa ile kambi, lakini anasema Titus, kabla nitoke kwa ile kambi kuweza kuanza safari ya kwenda nyumbani kurudi pale Nairobi, Titus, nilikuwa na stress. Can you imagine, siku ya kwanza unaenda unakutana na demu wako, ana expect uko na mahanja mamekuja, huyu demu amekaa na kutu for long, huyu demu hajakuwa akikanyagwa na mtu for 6 months. Unafikiria watu wa Gulf mnanielewa, si ndio? For 6 months unafikiria nani amekuwa kimservice? 6 months wewe unafikiria nani amekuwa kimservice? Eh? Sasa Deno anasema Titus, nikitoka kambi mazee nilikuwa nafikiria vitu mingi sana. Anasema ushaisikia ile push yenye una feel kwenda home, lakini una feel nitasemaje nikifika home? Nikienda home si mke wangu atafikiria nilikuwa nakula na sana nikiwa kwa kambi ndio injini kazima. Deno anasema Titus, by the time napanda gari pale nimeweka bag yangu kwa mgongo, natoka kambi narudi, Titus, nilikuwa nime heartbreak, nilikuwa niko na heartbreak ingine ambayo singetaka hata mtu wa familia aweze kujua. Unajua mnakujanga pale, maybe ni basi imewakujia, ile basi poa zile za KA zimewakujia, so kila mtu anaingia na bag yake polepole, umepiga luku yako safi, unaanza kumeditate venye unaenda kukutana na familia yako, marafiki wako, unaanza kujipangia. Hawa ni wanajeshi wanakuanga wamejipanga hivyo, ni mind. Hiyo time unaambiwa kwamba sahau kichaka, sasa anza kufikiria familia. Deno anasema akiwa kwa basi all the way akirudi, anasema Titus, nilikuwa nafikiria vitu mingi sana, nitamapproach aje mke wangu, nitamwambiaje? Maanake mke wangu niko sure kwamba anani expect. Kwa kweli akampigia simu akiwa kwenye lile basi, akamwambia basi wakati umefika, tumeanza safari, tunarudi wapi? Tunarudi jiji, mi nakuja jiji, by time fulani nitakuwa nimefika. Anasema kweli mke alikuwa amefurahi pale, ana video call, lakini anaichukua ile video call kwenye video anamuonyesha ako na furaha, lakini wakati anakata ile video akiweka simu chini, anashindwa mpaka mabesti wake kwa ile basi walikuwa wanamuuliza, hey bro, what's happening? Watu wana celebrate pale, wengine wenye wameshaanza kushika vitu zao kidogo kidogo, wameanza kukata maji yao. Deno anasema yeye alikuwa kwenye maombi, lakini haonyeshi. Mwanajeshi kama kawaida akiwa kwenye shida amefunzwa kuweza kuvumilia na kutoonyesha nje tu, atatoa ile smile, lakini ndani mwanajeshi wa kikawaida jamani, utamwona ndani ameweza kubeba machungu kweli, lakini nje atakuonyesha smile. Anasema Titus, nikafika nikakuja pale, nilikuwa nafika Nairobi pale kitu masaa 3 saa 4 usiku, nikaamua niingia shop pale, akaenda akachukua mzinga wa John Walker, Yohana Mtembei. Akaamua achukue ile mzinga, akifika home amdanganye bibi anataka kunywa. Akakumbuka kwamba nimechukua mzinga, lakini ile kliniki yangu aliniambia kwamba usitumie kinywaji na usitumie kileo. Da, akiangalia kwenye begi lake ako na madawa, lakini kitu kizuri alikuwa na ile certificate ambayo alikuwa amepewa, zile barua za daktari zinaonyesha jinsi process yake iliweza kumuaffect na ilianzia wapi na mpaka wapi. Anafika pale kwa nyumba kama kawaida, kitu cha kwanza mke anaposikia mlango umeweza kuguzwa, da, Kitu cha kwanza ni mapenzi yanapanda mori, anasikia manze ni fly niende juu. Mke anakuja anamhug, anamkumbatia kabisa, anamrukia kama katoto kadogo, kumwekea miguu kando nini, anamshika. Kwa kweli Deno anasema niliweza kuapproach bibi yangu, nikamchukua vizuri, nikambeba. Begi linachukuliwa na ule dadake mdogo, linachukuliwa linaenda kuwekwa pale kwa seat. Anakuja ile pombe ambayo ameibeba anaichukua ule sistake mdogo anaipeleka pale kwa shelf, anaiweka pale, yeye mwenyewe ameshika bibi yake kwa mkono. Wanatoka pale moja kwa moja mpaka pale kwenye seat. Anasema Titus pale zilikuwa mapeng. Hey, mwa, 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 babe, you have been away. Zile za hey babe, I've seen you, I'm happy, you know. What next? Niko sure unajua chenye kinataka kufanyika. Inakuwa ni kwamba jamaa mbebe moja kwa moja waingie bedroom. Manake demu wake ni mtu ambaye damu ni moto. Hey, imagine uko na demu wa kuanzia 22 years, 23, 24, 25. Huyo demu damu ni moto. So pale kwa sita anasema Titus, nilikuwa pale kwa sita, lakini naomba tu Mungu kwamba nikomboe wakati nitaenda kurelease hii story, niambie bibi yangu kwamba engine imekataa kufanya kazi, sijui ataichukuliaje. Inakuwa kwamba wakiwa pale kwa seat kidogo ni food iletwe because mke alikuwa ameandaa kwa kweli, ameweza kungojea bwana aweze kufika. Ndio anasema kwamba meza ililetwa imechafuliwa pale, ni nyama, ugali kidogo pale kuna mchele kidogo, kuku kwa mchicha pale kando, vyakula vizuri tu pale kwa meza, maziwa imewekwa pale. Ndio anasema kwamba hata nguvu ya kula haikuwepo, lakini hakutaka kumwaibisha bibi yake, aliamua aweze kukula. Basi akikula pale wakamaliza, ikawa kwamba ule dadao mdogo ikawa kwamba aenda apumzike, manake ni wakati wake, ameshafanya zile ambazo ni homework, aenda atulie, awaache wakiwa wawili pale. Kumbuka kwamba wangali damu moto wote. Basi Deno anamwambia nimekuletea zawadi. Akamuuliza zawadi gani? Akamwambia ile mzinga ile Yohana Mtembei nimekuletea wewe. Bibi anasikia vile anafurahi, manake unakumbuka zile enzi zao walikuwa wanapiga, angali watu wachanga bado wanaipiga tena sana. Bibi anamwambia hey, ni aje, si nilete, tushakula, nilete tuweze kugawa tukunywe. Jamaa anamwambia one thing babe, relax. Deno anasema alimwambia babe, relax. Nowadays do you know I'm a good man. Training imenifanya kukuwa humble. Lakini babe, I have something I want to tell you. Kama kawaida kademu kanaamka chini kakimchezea pale, kanamrombosea kidogo pale, kameweka pale, kameweka zile za mapiano kidogo kidogo, kanaweka zile demako, anaanza kumnengulia pale mbele. Jamaa anaangalia hivi, Deno anasema nilikuwa naangalia mke wangu, nasema kwa kweli niliangukia, lakini shida inaenda kujulikana. Demu anaenda na ile mzinga, anaenda anachukua mzinga, anaiweka kwanza kwa tumbler, anachukua soda chesa, anaipiganisha. Inakuwa ni aje, anamwambia hey babe, kama hutaki kushika basi wacha mimi nikushikie. Demu anapiga masipu zake mbili tatu, inakuwa ni aje, zimeanza kuriet. Deno anasema nilikuwa nakiangalia demu wangu mazee zinaanza kuriet na nashindwa, demu wangu namjua vizuri sana, zikianza kuriet na ama zikianza kushika ama akianza kusikia komlevi, yeye huanza kusikia shubedu shubedu shubedu, yeye uko na zile mafeeling ambazo zinataka damu inachemka. Lakini akamwambia babe, usikunywe sana, nataka ku have a meeting kabla tuende kulala. Demu anasikia vile, anamwambia babe, mbona hautaki tukuwe na fun? Deno anamwambia tulia, anamwambia kaa chini kabla tuanze, leta lile begi langu lenye liko pale, leta lile begi ulieke hapa, at the same time kaa hapa kando, ukiendelea kunywa kinywaji chako, jamani, eka begi hapa chini. Anachukua kinywaji, demu anaendelea kukinywa polepole tu. Sasa hiyo ni Yohana Mutembei, yani John Walker. Begi linapoletwa pale chini, Deno anamwangalia demu wake, anamwambia babe, I'm sorry. Demu anamuuliza I'm sorry babe, what is happening? Kwani umefutwa kazi vipi? Kumbuka kwamba huyu demu ameshika Yohana Mtembei kidogo, so anaona macho moja inaona nusu, ingine inaona yeah? Mwambie babe, relax, I'm sorry. Anamuuliza I'm sorry why? Wakati anamwambia I'm sorry, Demu yake saa hiyo ametoa longi, amebakia na kitu ambayo ni ya kumpendeza mume wake. Huyu ni demu ambaye after wedding aliweza kufunzwa na wamama jinsi ya kuweza kumweka mume. Akiwa pale anaendelea zidi kutoa, anamwambia babe, niambie nini kinachofanyika, mbona unaniambia pole? Deno anasema the more anaongea, demu akatoa top. Sasa amebakia na nguo ngapi kwa mwili? Nguo mbili. Ako na nguo ya juu ile ambayo inashika sava ya kwanza, alafu ako na ile ya kuficha sava yenyewe main. Na amekaa pale kando. Yaani demu amefurahi, amefurahi chali yake amerudi, she's so happy. Ile usiku anajua kwamba usiku huu najua kwamba mambo inaenda kubadilika. Basi Deno anafungua lile begi, anamtolea makaratasi ya kwanza ikiwa kwenye file ya brown. Akitoa ile makaratasi, anatoa ile ambayo ni main ya daktari, ile barua ambayo aliandikiwa na daktari. Manake ingewekwa ile muhuri wa kijeshi, lazima ingewekwa kuweza kuonyesha kwamba kwa kweli aliweza kupatikana na ile hali ambayo ni level 1 ya diabetes. Anatoa ile barua. Demu anapoiona anamuuliza, babe, mbona unanitolea makaratasi? Kwani ni kazi umefutwa? Anamwambia sijafutwa kazi. I'm very sorry. Mwanza sorry. Basi kwa kawaida msichana au bibi anaposikia kwamba umevunjika moyo, atakusongea, atakuja akupe ile hug, ama akuja akupe ile, anakukonsole, anakuweka kwa umoja, anakuambia kwamba usijali, nipo. Manake aliapa kwamba yeye ndiye atakayekuwa msaidizi wako. Anamwambia no, let me hold you baby. Anakuja anamkalia kwenye paja, anamshika kando. Basi anajua kwamba nikimkalia hapa labda nitakuwa nimconsole. Deno anasema kwamba hapo ndio nilianza kulia. Akiwa ameshika zile karatasi kwa mkono kabla amuonyeshe mke wake, alianza kudondokwa na machozi. Mke wake anamuuliza, mbona unalia babe? Alianza kudondokwa na machozi akishika ile karatasi akiinama chini. Kumbuka kwamba huyu ni mwanajeshi, ikifika point machozi imetoka, kwa kweli ameweza kufika mwisho. Kuna mahali inaweza fika, sisi wote ni wanadamu, kuna mahali hufika jamani, hata mwanajeshi anapasuka na kumwaga machozi. Yaani inanishika mpaka mimi mwenyewe. Anyway, Bibi yake anachukua kitambaa, anampanguza, anamwambia pole babe, I may want to know what's happening. Anachukua zile karatasi akiwa ameangalia chini, anampea. Anazidi kuangalia chini akifikiria, anangojea tu asikie bibi anamwambia nini. Anapoziangalia zile karatasi, Deno anamsikizia. Deno anasema kwamba bibi alirudi zile karatasi akampea, akamuuliza, sielewi sana kuhusu hizi karatasi, naona tu diabetes level 1, kuna nini? Basi pale chini daktari alikuwa ameandika, lakini pia madaktari ni wajanja, wameandika zile za kuchora, ameandika na ile kuvuta vuta. Tena akamwambia nimepatikana niko na diabetes yenye inaitwa type 1. Niko na diabetes type 1. Bibi anamuuliza type 1 nini babe? So wakati huo anasema kwamba bibi alitoka pale kwa mapaja akarudi kukaa pale kando, ni kama zimeanza kuangusha, ni kama geji imeanza kushuka. Kumbuka ilikuwa imepanda imeanza kurudi. Ukipata imeanza kurudi on the left, jua kwamba ni kubaya. Anaketi chini anamwambia, babe, I want to ask you some questions. If today it happens that siwezi kuridhisha kimapenzi, utaniacha? Bibi anamuuliza, mbona unaniambia vile? Anamuuliza, if it happens today nimeenda field na nimepigwa risasi, labda nanga yangu ikaenda, utanipenda ama utaendea mtu mwingine? Bibi anamwangalia anamuuliza, babe, what are you trying to say? Anamuuliza, nimekuuliza tu. Anasema wakati akiongea vile, bibi alimsongea akaamua ni kumfungua ule Mkanda wake, amfungua belt, amwambia, "Babe, you cannot be talking like that. Kwani ulipigwa risasi?" Akamwambia, "No, sijapigwa risasi babe, I'm just talking." Anamfungua belt, akifungua belt anaifungua ile zip, ana confirm mali yake kama iko, ana confirm mali iko, anapata mali ipo. Hey, iko yote, sausage plus mayai yake mbili yote ipo. Anashindwa, mbona huyu jamaa ananiambia kwamba ananiuliza maswali ya hii na hii, ananiuliza maswali na nasikia sausage yangu na mayai yangu mbili ipo, ni maziwa tu nusu kikombe peke yake ya labda. Kisema hivyo nimewachanganya, si ndio? Ah, namuuliza mbona unasema hivi? Anarudi anamwambia basi nifunge zip. Babe, ugonjwa ambao nimepatikana nayo ambayo ni diabetes type 1. Kuanzia sasa fungua ile begi, wacha nikuonyeshe. Anamtolea madawa zile za clinic. Akimtolea kuna shindano ambayo hudungwa, na ile shindano aliambiwa na daktari kwamba mke wake ndio atakuwa akimdunga ile shindano. Ah! Makosa! Anachukua zile madawa akimwekea pale, alafu kuna mashindano kadhaa na kuna zile dawa kidogo zile zingine unavuta. Anamwambia mke wake, kwa sasa sitaweza kufanya tendo lile la ndoa, sitaweza kukebol. So as a family, daktari amenituma kwako, ndiposa akanipea hii barua niweze kukupea, na niko na barua nyingine ya pili ambayo inaonyesha jinsi nimekuwa nikienda kwenye matibabu, jinsi nimekuwa nikiattend kliniki yangu, lakini daktari ameniambia ni kwamba injini yangu the more nadungwa shindano, kuna uwezekano naweza reverse hali yangu. Da! Deno alipomfungukia mke wake, aliona mke wake akianza kulia. Kumbuka kwamba huyu ni msichana mdogo, miaka 25, jamani, damu nzito tangu mtoto tu, damu ni moto. Deno anasema nilikuwa nikimwangalia mke wangu akilia, pia mimi mwenyewe nika break, nikaenda kumhold ili kuweza kumpea nguvu. Akiwa amemshika pile vile anampea nguvu, anasema alirudi kwa baga akamtolea zile madawa sasa, zile ma syringes na nini, akamwambia na kuomba utakuwa ukitumia hii kudunga hii masaa, hii masaa na hii masaa. Mke wake alipoona zile dawa kwa kweli ali break. Wanasema kwamba ile usiku ulikuwa usiku wa wote kulia, lakini kwa kweli mke wake alimpenda sana Deno na Deno akampenda sana Masi. Ile usiku ikawa ni kwamba ni usiku wa kuweza kuweka mikakati pamoja, kuweza kumake sure kwamba hakuna mtu ambaye atacheat mwenzake, lakini watasimama kwenye safari pamoja. Deno anasema kwamba ule usiku tukatengeneza mikakati yetu, tukasikizana, ikawa kwamba mke wangu amenikubalia na atanisaidia kwa kweli. Anasema kwamba ile usiku mpaka usiku amelala, mke anaamuka kuanza kushikashika kidogo, anapiga piga kidogo hivi. Uliza babe, hata kidogo nikiweza niko sure unataka niseme chenye nataka kusema. Sisemi hiyo. Anashikashika kidogo jamani. Uliza babe, hata kidogo haiwezi. Sitaki kusema kitu ambacho Deno alianza kumfanya, lakini ile season yote ya mwezi mzima ambayo alikuwa nyumbani, secret ndani ya confession, Deno anasema nilienda kumnunulia bibi yangu ile ambayo inaitwa dildo. Kwa ile agreement ambayo walikuwa nayo, waliagree kwamba waweze kununua dildo na wanunue ka vibrator, na pia Deno akamwambia kwamba nitakuwa nikikuridhisha pia, naweza amua kubadilisha mdomo sio wa kukula tu, mdomo unaweza kunywa soda, mdomo unaweza fanya mambo mengine ya kuweza kuridhisha ikifika masaa yake. Watoto wako hapa wanasikia jamani, sitaki waweze kusikia.
Inakuwa ni aje? Inakuwa basi wameamua. Deno anatoka moja kwa moja anamwambia kwamba tuingie kwenye app, wana apply nini 1 2 3, wanaitisha zile ambazo ni dildo, vibrator, alafu na mambo mbili tatu, mafuta. Basi Deno ile mwezi inakuwa kwamba anashughulikia mke wake kwa kutumia vile vyombo, na inakuwa kwamba mke wake anafurahi, na akitoka anamwambia kwamba usini judge, ninaporudi kwenye kambi kumbuka kwamba niko sawa, huku kwingine niko sawa, ni hapa chini peke yake. Basi ninaporudi kwenye kambi, alright, ninaporudi kwenye kambi nita make sure kwamba uko sawa. Wewe ukihisi kwamba unanifeel, jamani, chukua hii dildo na hii vibrator, jamani, itakukeep until hii mission ya kureverse hii system ireversike. Kumbe wakati Deno anarudi kwenye kambi, mke wake lile tendo ambalo aliweza kulimiss inakuwa kwamba anaanza kutafuta chali mwingine nje. Akiwa kwenye kambi, sistake mdogo anampigia simu anamwambia, leo mke wako hajakuwa around. Deno akimpigia mke anampata kwamba mke hapatikani kwenye line. Ikawa kwamba siku zinazidi kusonga, Deno amerudi kwenye kambi. Jamani, anasema kwamba Titus, nilikuwa kwenye kambi, stress ikaanza kunipiga. Siku moja akiwa pale kwenye kambi, dadake akiendelea kumpigia simu kila wakati, anamwambia kila wiki mke wake anapotea 2 days or 3 days pale. Deno anasema nikiwa kwenye kambi ilibidi Titus, siku moja nikaambia wale jamani, wacha niombe hata siku 3 niweze kurudi nyumbani. Deno anakuja kurudi nyumbani bila mke kujua. Kumbe kule nyumbani sistake anamwambia siku hizi hadi ananifukuzanga sometimes nisiweze kuwa around. Na kuna siku ambayo nimeona kuna mtu nimemuona kuja kule nyumbani anaitwa Uncle. Nikimuuliza ule nani, sistake ndio anamwambia nani? Anamwambia Deno. Mbona kuna mtu anakuja nyumbani. Lakini yule mtu nimeambiwa kwamba ni uncle yake nani? Ni uncle yake your wife. Lile jambo linamkera sana Deno akiwa pale kwenye kambi. Inabidi kwamba anaenda pale kwa system yao ya HR pale nini, anaulizia kwamba aweze kupewa kama ni off ya siku 2 siku 3, aweze kukimbia nyumbani, kumedhoka, kumeharibika. Basi anatoka pale bila kumuinform wife wake kwamba anakuja. Deno anatokea all of a sudden anakuja nyumbani. Anapofika nyumbani anampigia sistake, anamuuliza ule uncle yupo? Sistake anamwambia yupo, kuja. Deno anasafiri na kukuja akiwa ame fume yake yote. Akikuja akifika kwenye mlango, kumbuka nyumba yake Deno ni kubwa. Sistake amekaa kule kando kwa rumu yake, anafanya mambo na revision zake. Deno anaingia. Anapoingia anamuuliza sistake, yuko wapi my wife? Sistake Deno anasema alimwonyesha kidole tu kumaanisha kwamba yuko bedroom. Deno anakuja one by one mpaka kwenye mlango wake wa bedroom. Da! Niko sure kwamba uko tayari kuweza kujua ni nini kinachofanyika Deno anapomfumania mke wake akiwa na jamaa mwingine kwa ile nyumba. Deno anapofungua mlango kuingia bedroom, yule wife wake ana shout juu, anamuuliza sistake Triza, anamuita jina lake sistake, mbona unanifungulia mlango? Deno anakuwa shadunda ndani ya ile bedroom. Deno anasema aliwapata, alimfumania mke wake akiwa na mwanaume kwenye kitanda chake, the matrimonial bed, mke wake akiwa miguu wazi, mwanaume ndio ametoka kwa sava ingali naangusha asali. Anasema kwamba mwanaume alikuwa anasonga kando kwenye kitanda akijaribu kujifunika, kujiweka mashuka nini, manake walikuwa wameacha nguo zote. Mwanaume ameacha zile nguo pale chini, mke ameacha nguo pale chini. Anasema kwamba mke wake aliamka na kuchukua towel. What do you expect? Deno alifanya nini alipomwona mke wake akiweza kusonga akiwa ananyenyekea? I know you think Deno maybe alimstab, maybe alimtolea bunde, maybe alimwona mangumi, si ndio? Zii! Deno anarudi anafunga mlango wa bedroom, anamwambia my wife, tulia, Relax mwanaume, tulia. Sitaki sistangu aweze kujua kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Kitu cha kwanza, uliniambia kwamba utanipenda, hautanitenda. Nikaenda nikakununulia vitu ambavyo vinaweza kuweka for some time zikusatisfy. Mbona inakuwa kwamba umenigeuka, umeniletea mwanamume mwingine kwenye our matrimonial bed? Anasema alikuwa akimwangalia Masi mke wake, ameishiwa nguvu, anatetemeka miguu. Yule mwanaume ameketi pale kwenye kona, ameshindwa mpaka kukujia hizi nguo zake ziko hapa. Do you know what? Deno alikuwa amejihami akiwa na ile kisu ya wanajeshi, ameihami, ameiweka hapa kwenye kinena. Jamani, mke wake akiwa pale amefunika tawi na amefunika nyonyoo na amefunika hapa chini, analia kwa kweli. Deno anatoa kisu kile cha wanajeshi, anaishika kwa mkono, anamwambia mke wake, mambo ni mawili, huyu ni nani? Mimi ni nani? Mke anashindwa kuongea. Deno anasema Titus, wakati niliinua kisu juu, nilikuwa very ready kumpiga mke wangu kisu, nijipige kisu na nimwache ule mwanaume. Niko sure kwamba ulikuwa unafikiria nataka mpige kisu mke na mpige mke wake, na mpige ule jamaa. Wakati anainua kisu juu, anasema Titus, machozi yalianza kunidondoka, machozi yalianza kunidondoka. Wakati akiwa tayari kwenda kumwekelea mke wake kile kisu, anasema Titus, mkono wangu ulistick juu kwa hewa. Ule jamaa pale kwa kona, Deno anasema kwamba jamaa alikuwa ashaanza kujikojolea, akikumbuka kwamba mke wake ashamwambia, Masi ako sure kwamba Masi alikuwa ashamwambia bwanangu ni mwanajeshi. Na kwa kweli unajua kwamba alikuwa amekuja chini ako na ile combat, lakini juu amevaa kale kanguo kao ka jungle green. Kisu imetoka ndani kabisa, imetoka ndani kwa ile kamfuko ka kijeshi kale. Jamaa anajua kwamba leo ni kifo. Deno anasema kwamba wakati alikuwa inue kile kisu kwenda kumdunga mke wake, akakirudisha, nguvu ikamwishia mkono, akaiacha. Akamwangalia mke wake akamwambia, I love you and I still love you and I love you. Akamwambia ule mwanamume, leave my house. Mwanaume anatoka, ndio anapambana, anatetemeka kwa kweli, anatetemeka kwa kweli, anafikiria kwamba Deno tena ataokota kisu tena amwekelee. Mwanaume akakuja, Deno anasema kwamba mwanamke akamwambia ule mwanaume, take your time. Just take your time. Take your time. Ulikuwa umemaliza? Ulikuwa umemaliza shughuli yako? Mwanaume haongei, mwanaume amekuwa bubu. Mwanaume akakuja akaokota nguo akamwambia, uko sawa? Is everything okay? Akamfungulia mlango wake wa bedroom akamwambia, toka. Akatoka. Deno akarudi akafunga ule mlango. Deno anasema akiwa pale alipiga magoti chini, akaanza kumuuliza, mbona imefika level kama hii unanibetray? By the time anamwambia hivi, mke wake pia Masi alikuwa kwenye magoti anamwomba msamaha. How many men will you find such a man like Deno? Unafikiria mwanaume anapata demu wake ako na chali mwingine, unafikiria hiyo nyumba itakuwaje? Huyu ni mwanajeshi, what do you expect? Mavisu na mabunde zitalia, lakini hapa hakukuwa vile. Deno anaamua kwamba anapiga simu kule kazini, anaambia wale kule kazini, anaambia kwamba nita delay for 2 or 3 days. Anamwambia mke wake, kitu cha kwanza niko sure kwamba nimekuwa nikipata report kwamba kwa hii nyumba kumekuwa kukitembea huyu mwanaume, sio once sio twice, amekuwa akikuja. Mimi nataka tutoke na wewe tuende hospitali kesho, tuende tupimwe, nijue kama uko sawa ama kama kitu kishafanyika. Jamani, Tunavyoongea hivi, mimi saizi nguvu zangu zimeanza kurudi. Wanapotoka pale asubuhi, kumbuka kwamba mke anatetemeka, anamwambia jamani, I'm sorry, anatetemeka. Deno anasema kwamba Titus, nilimpea mke wangu nafasi ya kuweza kujirudia, nikamsamehe kila kitu, nikamwambia asijali. Sikuwahi pigia ule msaidizi wetu wa wedo, sikuwahi pigia wazazi wake wala wangu, sista yangu hakuwahi jua chochote ambacho kilifanyika. Aliona tu ule mtu akitoka akafikiria ni kama venye alikuwa amesema ni uncle. Wakatoka moja kwa moja kwenda hospitali. Wanapoenda kupimwa pale hospitali, niko sure kwamba unajaribu kuuliza Deno alikuwa anajaribu kutafuta nini. Anaambia daktari, nifanyie hivi, nipimie mke wangu everything na unipime mimi mwenyewe pia everything. Kumbuka kwamba Deno amejieka ugonjwa wake, aje kuwa na mambo mengi jamani. Da, mke wake anapoenda kupimwa, niko sure kwamba unataka kujua nini ilitokea, eh? Mke wake anapopimwa anamalizwa, kumbuka kwamba daktari siku hizi wametrainiwa, wanakuita kwa ile kochi, wanakukalisha chini wewe na mke wako, wanakukalisha pale kando, daktari anakaa pale kando, anaanza kuwauliza mnapendana, mko aje, maisha yenu inaendeleaje? Je, mmoja wenu akapatikana kwa hii hali ama iko hii hali, utazidi kupenda mwenzako? Basi Deno ali expect kwamba daktari atakuja akiwa na maybe atakuja na results kusema kwamba maybe mke wake ako na virusi, maybe kuna 1 2 3. Daktari alipokuja alikuja na karatasi ya ile results, akawaambia kwamba hizi ndizo results zenu. Akawekea pale kwa meza, akamsukumia, akamwambia Deno, soma. Deno anasema kusoma statement ya kwanza na ya pili, alishikwa na butwaa, akamrushia mke wake. Mke wake aliposoma statement ya kwanza na ya pili pia, machozi ikaanza kumtoka. Da! Unaweza guess results ilikuwa nini? Mke wake alipatikana akiwa na mimba ya miezi 3. Na mimba ni ya nani? Mimba siyo yake Deno. Je, hii mimba ni ya nani? Yo, ni confession yake Deno. Una expect after Deno kuweza kupata mke wake ako na ile ball, alidu alifanya? Je, alirudi kambi? Je, alimsamehe mke wake? Wakitoka pale, can you imagine nini inaweza kuili happen wakiteremka, wakitoka hosi, wakirudi home? Una expect nini inaweza kuilifanyika? Je, Deno aliweza kumwacha huyu mke wake akiwa na huyu mtu hii abebe gondo, ama alimwambia aichomoe? Una expect nini inaweza kuwa ilifanyika? Asanti sana watu wangu kwa kuweza kunisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa confession yake Deno, lakini jua kwamba Deno hali yake ilikuja ikareverse na ilirudi ikarudi. Anasema kwamba Titus, nilikuja nikafungulia kipenga, usitake jua. Alright? Basi bila shaka swali la leo na kuuliza, ukampata mume wako engine haiwaki na mmeingia kwenye mapenzi miaka kama 3 hivi, alafu all of a sudden anakuja ana develop ugonjwa fulani ama anapata ajali fulani, utavumilia kuweza kukaa na yeye ama utaanza kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kujisatisfy? Ni kwenye confession tuna secret ndani yake, si mwingine bali ni producer Titus, nyuma ya mitambo ikiwa ni Nyaga. Kwa nzuri tu tena sana, producers wangu na directors wangu wote akina Cosbon pale nyuma, sema asante sana kwa kuweza kumake sure tu kwamba stories zina roll. Na ukiona confession ama secret yote, nambari yangu ya simu nimeweza kukuwekea hapa. Bila shaka itakuwa nzuri hata ukinunua kahawa niweze kukunywa jamani, kushinda kukunywa masoda kila wakati zinachoma tumbo. Ah! Na tunapomaliza mtu wangu, niko na event ambayo inakaa pale Samburu mwezi wa 10. Mimi nimekuomba tu, nahitaji msaada wako. Nimekuwekea hapa till, na kwenye hii till ukiwa na punch, ukiwa na thao, ukiwa na thao mbili, ukitaka kuni surprise, target yetu ni around half a meter because tunataka tusomeshe watoi.
Tuwapea food at the same time. Kama tutaweza kufanya ka project kamoja kwa kuweza kuonekana TTR 254 wamefanya kakitu ama Tales Family wamefanya kakitu, kwa kweli tutakuwa tumeacha legacy yetu. Baraka yako ya mwaka wa 2026 unaweza amua, Titus, nitafutie mtoto mmoja pale niweze kumsponsor hata kama ni mwaka mzima. Asanteni sana watu wangu. Kama unataka kuweza kusupport event, by the way nimekuwekea hapa till ipo, basi itakuwa sawa. So namaliza show, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa county 001. Asante sana kwa wale wote ambao walinipea hii set kwenye kuweza kuifanyia story. Set ni safi. Ni hapa upande wa Nyali tu mahali fulani. Wanajiita, wacha niangalie chat yao, wanajiita Homestays. Homestays pale Antalya. Apartment inaitwa Antalya. Iko na swimming pool kule juu kidogo. Ukiingia kwa lift, nyumba nzuri tu, nyumba kubwa. Nasikia iko na kitu 3 bedroom. Sitting peke yake ni kama uwanja wa Kasarani. Ukirudisha kuweka kitchen peke yake nyuma yangu jinsi unavyoiona jamani. Hapa nakwambia kama nyinyi ni ma young couples kama Deno na Masi, mkikuja hapa jamani, mkitoka mkiteremka chini, mnatoka mkiwa na mapacha. Asante sana mtu wangu, God akubless na akuzidishie. Usiwahi pungukiwa, aniekee wewe until sisi wote tufike kwenye next episode. Na ikishindikana tena sana, mimi hukuambia mtu wangu, tukutane mitaa ni ya Galili. Kwa heri.